American Swahili News na Swahili Villa Online TV tunaungana moja kwa moja na Amani Golugwa ambaye alikuwa ni campaign manager wa uchaguzi mkuu uliofanyika Tanzania mwaka 2020. Amani Golugwa, karibu katika kipindi chetu.
Ninashukuru sana Patrick, nashukuru sana kukaribia kwa mara nyingine tena kupitia Swahili Villa kuzungumza na wasikilizaji wako. Nashukuru sana.
Asante sana Amani, najua umekuwa ni muda mrefu sana toka tufanye mazungumzo. Mara ya mwisho ilikuwa wakati ukiongoza niseme tu campaign ya uchaguzi mkuu Tanzania na kusikia wakati ukiongoza uchaguzi mkuu mara ya mwisho tulivyoongea katika kampeni wakati wa Mheshimiwa Tundu Lissu akigombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa haraka haraka tu, hebu niambie ni nini hasa katika upande wa siasa Tanzania kilichomfanya Ali Bananga kuondoka Chadema na kuelekea katika Chama cha Mapinduzi Tanzania?
Tulizipokea taarifa hizi wote, tulimuona akizungumza kupitia television wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa na ziara yake mkoani Arusha. Kwa hivyo wote tulimwangalia pale na tulimsikia hapo. Sasa kuna sababu ambazo amezitaja kwa maana ya zilizompelekea yeye kuamua kujipeleka mwenyewe Chama cha Mapinduzi. Amezitaja sababu zake na kama mpiganaji ambaye tulikuwa naye, tulipigana naye pamoja wakati wa kampeni, nilisikitika, lakini pia sikushangazwa sana kwa sababu toka tulivyomaliza uchaguzi mkuu alikuwa mbali kidogo na mifumo ya chama. Alikuwa mbali kwa sababu kadha wa kadha, lakini kubwa sana ni mke wake alipokuwa mmoja kati ya wale wanachama ambao walifanya defiance, walikwenda kinyume na maamuzi ya chama na kujipeleka na hatimaye kuteuliwa kuwa wabunge na spika wa bunge, na walifukuzwa ndani ya chama, si wanachama tena. Jambo lile lilimfanya ayumbe kwenye misimamo ya kiitikadi. Lile jambo lilimfanya ayumbe kwenye misimamo ya kiitikadi na akachagua upande ulio defiance maelekezo ya chama. Sasa toka kipindi hicho mahusiano yake na wanachama wengi na viongozi yaliyumba sana na akawa yuko mbali na mifumo. Kwa hivyo kwa upande huo halikuwa jambo ambalo limetushangaza kwa sababu alishakuwa mbali sana na chama. Sasa hizo ambazo sababu alizoziweka na kuzieleza, sasa hizo ni za kwake mwenyewe. Kwa ambao tunaelewa sana na tumekuwa karibu, hazina uzito. Ameitaja hospitali iliyojengwa kwamba imemfurahisha. Hili jambo halina uzito kwa sababu mawazo ya kujenga hospitali kwenye jiji la Arusha yalitokana na halmashauri iliyokuwa inaongozwa na Chadema na yeye akiwa mmoja ya madiwani wa Chadema. Kwa hivyo anashangazwa na kufurahia jambo ambalo lilianzishwa na baraza lililokuwa chini ya Chadema, alafu safari hii anamsingizia kwamba eti rais amelifanya, rais wa awamu hii, wakati ni initiative walioianzisha madiwani wa Chadema kupitia own source, fedha za ndani na kadhaa kutoka serikali kuu ambazo ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo alitoa sababu ambayo ikawa nyepesi kidogo, lakini halisi kabisa ni hii ambayo nimeizungumza. Alikuwa mbali na mifumo ya chama na viongozi na wanachama. Kwa hivyo ni kwamba ameteleza tu kumalizia kile ambacho pengine kilikuwepo.
Sasa Amani Golugwa, wewe ni kiongozi wa ngazi ya seme tu ya juu katika kanda pamoja na Chadema cha taifa hapo Tanzania. Nisamehe kwa kutoku niseme tu kutoa tu maelezo kwa wasikilizaji wetu. Wewe hasa katika kanda hiyo, kanda unaoiwakilisha ni nani hasa katika chama cha Chadema kwanza?
Naam, ya. Mimi ni katibu wa kanda ya kaskazini, katibu Ndio mtendaji mkuu wa chama hiki kwenye kanda ya kaskazini inayojumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, mikoa minne, majimbo 35, kata 756, mitaa na vijiji 2786, vitongoji takriban 11,089. Kwa hivyo mimi ndio katibu wa kanda, mtendaji mkuu wa chama kwenye kanda ya kaskazini toka mwaka 2013 wakati kanda hizi zinaanzishwa, basi nimekuwa mtendaji, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, kiongozi wa mkoa toka mwaka 2007 mpaka mwaka 2014 nimekuwa kiongozi wa mkoa, nimekuwa katibu na mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hiyo ndio profile yangu kwenye kanda kaskazini na kwenye mkoa wa Arusha.
Sasa turudi katika utendaji kama katibu wa kanda hiyo ya kaskazini, na umezungumzia au umetaja niseme hiyo kanda unawakilisha majimbo mengi sana, na katika kipindi hiki cha sasa hivi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali za mitaa hakuna uwakilishi wowote kupitia vyama vingine vya siasa hapo Tanzania.
Naam.
Athari yake ni nini hasa, Amani Golugwa?
Kisiasa kuna paradigm shift ambayo imejiumba. Wapinzani wetu kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyo unajisi uchaguzi wa mwaka 2020 na kuclaim kwamba wameushinda uchaguzi huu kwa asilimia zote kabisa, kitu ambacho ni uendawazimu uliopitiliza, beyond repair. Imezalisha jambo jipya sana. Wananchi wamejikuta wanatawaliwa na kuongozwa na watu wasiowataka, wasiowapenda. Kwa hivyo hakuna athari isipokuwa kuna chocheo jipya limejitokeza la wananchi sasa kutaka na kutamani katiba mpya ambayo itawapa nguvu wa wananchi. Katiba hii pamoja na kwamba imeanza kwa kuandikwa, katiba hii ni ya wananchi, ya Watanzania ambao ndio wenye mamlaka na uamuzi, lakini wamegundua kwamba kuna nadharia ya kimaneno isiyo ya halisi ya wao kuwa na mamlaka ya kuchagua na kutaka viongozi wanaowapenda. Kwa hivyo sioni athari ya kisiasa isipokuwa ninaona vuguvugu jipya ambalo sasa hivi limeanza ndani ya mioyo na akili za Watanzania. Sasa Chadema tunasema katiba mpya, tume huru. Watawala wanadhani ni sauti ya wachache ndiyo inazungumza jambo hili, lakini ukweli ni kwamba toka 2019 serikali ya CCM, tume ilivyo najisi
Anayeongea nasi ni Ali Golugwa kutoka
100% CCM imeshinda kwa 100%. Sasa hakuna athari ya kisiasa kwa maana ya Chadema, isipokuwa kuna jambo jipya la kisiasa limeibuka, limezaliwa, ambalo ni movement ya Watanzania wengi, sio ya wanachadema wachache. Watanzania sasa kutaka katiba mpya ambayo itawapa nguvu na mamlaka ya kupata viongozi kupitia sanduku la kura, sio ya wachache kuwaamulia nani awe mbunge, nani awe diwani, nani awe mwenyekiti wa mtaa au kijiji.
Sasa Amani Golugwa, ulitembea Tanzania nzima na Mheshimiwa Tundu Lissu katika kupigania hicho kiti cha urais hapo Tanzania, lakini matokeo hayakuwa kama mlivyotarajia. Hebu waambie Watanzania kwa maneno yako mwenyewe, kama ulivyoshuhudia maelfu na maelfu ya Watanzania waliojitokeza katika mikutano au katika mikusanyiko ya wakati mkifanya kampeni za uchaguzi mwaka 2020. Ni nini hasa maneno yako kutoka moyoni mwako, unawaambia nini wale Watanzania ambao waliangushwa na Chama cha Mapinduzi?
Naam, uchaguzi ulinajisiwa na Watanzania wamelazimishiwa kupewa wawakilishi ambao hawakuwa wamewataka, hawakuwa wamewachagua, hawakuwa wamewapigia kura. Wamelazimishiwa kwamba huyu ni mbunge wako, huyu ni diwani wako. And mathalan, kura zile zilizotajwa si kura. Mifumo ya system inajua ukweli wa kura halisi kabisa za ubunge, za udiwani, kura za urais, inajua mifumo, inafahamu ukweli na uhalisi. Nimezunguka nchi nzima, hatukuwa na coverage kwenye redio, Hatukuwa na coverage kwenye magazeti, hatukuwa na coverage kwenye television, national television including private. Hatukuwa na coverage hata mitandao ya kijamii ilikuwa ina shida, unaweza ukarecall, lakini thousand and thousand of Tanzanians turn out zilikuwa kubwa sana kwenye mikutano yetu. Hatukuwa na mabango kama utakumbuka, kabla tu ya uchaguzi kuna sheria ndogo ya TRA kuhusu kodi ya mabango iliyokuwa imewekwa mpaka ikatulimit kujikuta hatukuwa na mabango nchi nzima, lakini wenzetu CCM waliyatandaza na hawakulipa kodi. Sasa kitu ambacho ninaweza kukizungumza au nikakichorea mstari na kukipa bold kubwa kwa Watanzania, ukweli ni kwamba Watanzania kuna kitu wanakitaka. Wanataka mabadiliko, wanataka mageuzi na ni mageuzi ya kimfumo, ya kiutawala, ya kiitikadi kabisa. Socialism, ujamaa is not working anymore. Centralized economy, centralized power, few people to decide for majority is not working anymore for this country. Watu wanataka mabadiliko ya kiitikadi, ya kimfumo, ya kiutawala, katiba mpya, watu wapya, chama kipya, ili kufast track maendeleo ya taifa hili. Sasa kutaka huku maana yake ni kwamba tumaini lao haliko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Turn out ile ilituonyesha, ilitueleza, ilitupa majibu na uhalisi ya Watanzania wanataka nini. Uchaguzi ule ulinajisiwa. Sasa najisi ile imechochea kitu kipya ambacho ninaona kitaleta movement itakayotuunganisha Watanzania wengi, hata walioko Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi hakuna siasa zinazofanyika nchi hii, hata wana CCM wenyewe hawafanyi siasa. Siasa zimeshikwa na kikundi kidogo cha watu ambao ndio wanaotengeneza siasa dola, siasa dola zenye mifumo ya wachache kuamua kwa ajili ya wengi. Hata CCM wenyewe hawafanyi siasa. Kwa hivyo ninachoweza kukisema towards 2025, tunapoelekea 2025, kuna movement itakayokuja na kuwevu ambayo itakuwa nje ya control ya kila mtu. 2025 itakuwa sio siasa za uchaguzi, zitakuwa ni siasa za vuguvugu za movement, ambazo hizi ndizo huwa zinaletaga mabadiliko. Siasa za uchaguzi za kawaida hizi ni za katika hali tu ya kawaida na utulivu, lakini siasa za 2025 hazitakuwa siasa za kawaida, zitakuwa ni siasa za movement, na ndio wevu ambalo tunalifurahia. Wataalamu, political scientist, wataalamu tunaoelewa mwelekeo wa kisiasa, tunaweza kuambia kwamba tuko kwenye stage nzuri, kwa sababu siasa za movement huwa ni kama mafuriko, hayazuiliki kwa mikono. 2015 zilikuwa ni siasa za vuguvugu. Unaona ile nguvu yake ilivyokuja. 2020 zilikuwa ni siasa ambazo zimeminywa, dictatorship zimeminywa, watu wanajitokeza wakiwa wameminywa, kuongea kwa hofu na nini. Kwa hivyo tulikuwa na chuma kimoja Tundu Lissu alivyokuwa na noa chuma kingine. 2025 ni siasa za vuguvugu ambazo zina wevu la kiimani. Watu hawataogopa risasi, hawataogopa mabomu, kwa sababu ni move ambayo ina vuguvugu ndani yake. Kwa hivyo ndio uelekeo ninaouona towards 2025, na move hiyo ina sura hii. Tunataka katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, ili tuwapate watu tunaowataka. Mkitulazimishia watu wenu hatutakubali. Ndio sura inayoonekana 2025. Sasa utamzuia nani? Hata Chadema tukijifanya kuwatuliza watu, jamani tulieni, watu watatuambia hivi, nyewe Chadema mmekuwa waoga, kaeni pembeni, watu wataamua. Hata tukisema tutumie lugha za kipendwa kwamba jamani wa Tanzania acheni hivi fujo, watu watatuambia Chadema, watu watamwambia Mheshimiwa Mbowe umekuwa mpole sana, kaa pembeni. 2020 tulifanyiwa upumbavu huu na uhuni huu, hatuwezi kukubali. Kama tutashindwa kuwapata watu kwa sanduku la kura, watu watajiamulia wenyewe. Ndio uelekeo ninaouona 2025, ambao kwa wachambuzi wa kisiasa tunauona ni uchaguzi mzuri, kwa sababu utawaunganisha watu. Kuna connecting factor isiyo ya kichama cha siasa fulani, ni ya Watanzania wote na kitu wanachokitaka.
Amani Golugwa, umeongea kwa kirefu sana, umegusia uchaguzi wa mwaka 2025, chaguzi zilizopita na vuguvugu ambalo Watanzania watalileta katika uchaguzi unaokuja mwaka 2025.
Naam,
Lakini umezungumzia uwepo wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hapo Tanzania.
naam,
Unafikiri serikali ya Chama cha Mapinduzi kama wanavyojiita wako tayari kukaa chini Kuleta tume huru ya uchaguzi na kuzungumzia au kuleta katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
naam. Kutoka kwa kiongozi wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hawako tayari, hawako tayari. Hata awamu ya tano kutoka kwa kiongozi wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hawakuonyesha huo utayari kabisa, na hata sasa hivi hatuoni huo utayari. Lakini sasa this is the wave. Haya, this is the wave. Hili ni wimbi ambalo huwezi ukalizuia kwa mikono, kama nilivyosema. Matokeo ya 2020, unajisi uliofanyika 2020 umezalisha kwa ma strategist tunasema it's a spin off, yani umezalisha jambo fulani hivi ambalo hauwezi ukalizuia tena. Ulitaka kwenye mfumo wa vyama vingi wanasema you win by simple majority 50 plus 1 unakuwa head of state. Uhitaji 100% kwenye mfumo wa vyama vingi. Ni mwanasiasa mpumbavu mno, mjinga asiyeelewa mikakati kwamba eti nataka kufuta vyama 100%, ushinde 100%. Huo ni upumbavu kabisa wa kisiasa huo. Unahitaji 50 plus 1, unakuwa head of state, unaendesha nchi, mnafanya negotiation round table, juu nchi na zinaenda hivyo na zina fast track maendeleo kwa haraka. Sasa unajisi uliofanyika wakidhani ni faraja, political prestige, kufuta vyama vyote, unakuwa na hodhi bunge ya asilimia ngapi? Matokeo yake imeanzisha vugu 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 vugu. Sasa vugu vugu hili haliwezi kuzuiliwa. Kwa hivyo hata kama mkuu wa nchi, head of state, ata register kwamba hatuhitaji katiba, hatuhitaji sijui tume huru. Sasa wananchi wanataka, wewe utawazuia wananchi milioni 20? Wananchi milioni 20 unawazuiaje? Unawazuiaje? Wananchi milioni 20 wamefanya petition, wametoka barabarani, wananchi milioni 20 unawazuiaje? 200,000 tu unawazuiaje? Wanakwambia tunataka katiba mpya, wanakufanyia non-violence demonstration, wanasusa bidhaa, wanasusa hivi, unawazuiaje hawa watu milioni 20 wakugomee, wakwambie hivi, mnatuleteaga watu tusiowataka, madiwani na wabunge tusiowataka, tunataka katiba mpya yenye tume huru ya uchaguzi ambayo tutapata tunachokitaka. Kwa hivyo ninaweza kusema kutoka kwenye maneno yao akiwemo mkuu wa nchi kwamba hawako tayari, na hata mifumo inayopokea maelekezo hayo unaona kabisa haipo tayari. Lakini sasa wananchi wakiamua, I am worried, ninaogopa jambo hili kwa sababu wakiamua kwa nguvu watakuwa wameamua. Hata Chadema tukiwaambia jamani tulieni, jamani tulieni, wananchi watasema hivi, nyinyi waoga wapuzi, kaeni pembeni Chadema, kaeni pembeni vyama vya upinzani, sisi wananchi tumeamua. Ninaiona dalili ya kwenda huko. Kwa hivyo maamuzi haya na hii spin off ya unajisi iliyotokea ninaona haiwezi kuzuiliwa. It's a wave ambayo unstoppable wave, ni wave haiwezi kuzuilika, haiwezi kuzuilika kabisa, absolutely haiwezi kuzuilika kabisa. Na ninaona dalili za wananchi kutupita, kutaka zaidi kuliko hata kelele hii tunayoizungumza sasa hivi. Time will tell. Nakupa countdown. Patrick, tuko kwenye ground, tuko kwenye ground hapa, tunakutana na Watanzania wenzetu, tunakutana na makundi mbalimbali, tunafanya siasa za namna yake sana. Watakuja kushangaa wapinzani wetu, tunafanya siasa ya sayansi ya namna yake kweli kweli, watakuja kushangaa hiyo eruption, volcanic eruption itakayoibuka. Nakwambia ukweli ni kwamba hili wave halitazuilika hata kama zitatoka statement za kwamba maendeleo kwanza, nani tujenge madaraja sio nini, watu watakwambia hayo madaraja yanakujaje wakati tunaongozwa na watu tusiowataka? It will be unstoppable, pamoja na matamko ya kutotaka.
Sasa Amani Golugwa, umezungumza mengi sana ya vuguvugu na watu kuwa tayari kudai viongozi wanaowataka. Sasa je, hivi unafikiri viongozi waliokuwepo madarakani sasa hivi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili wao wenyewe hawalioni?
Wakati mwingine madaraka hupofusha mamlaka, power ina raha, power ina raha, na wakati mwingine hupofusha. Sabaya alikuwa anayafanya mambo, lakini ndo huyo huyo akisimama atataja jina la Mungu Baba, Mwana na Roho. Atakwenda kanisani Jumamosi na Jumapili, ukisikiliza maneno yake anamtaja Mungu, anataja, yaani utafikiri parishweka, lakini he was young and stupid, so evil.
Matendo ya ovyo. Mahakama imemthibitisha kwamba alikuwa na matendo ya kishetani mabaya yasiyokubalika mbele ya jamii. Imemthibitisha. Madaraka hupofusha. Sabaya mpaka leo hii utashangaa anajiona mwenye haki mbele ya mamlaka, anajiona kabisa mwenye haki kwamba nilikuwa natumwa na wenye mamlaka walioniteua. Kwa hivyo anajiona eti hana
Anayeongea nasi ni Amani Golugwa kutoka Tanzania. Naona mawasiliano kidogo yanaleta, anaendelea kuongelea. Ndio,
wanayasikia, lakini kwa sababu ya shida ile ile, mamlaka na madaraka hupofusha. Wanajua unajisi waliofanya mwaka 2020, wanaujua unajisi ule, kwa hivyo watalinda na kuficha mengi, kwa hivyo wanayaona. Lakini sasa ndio formula sisi tunaofanya analysis, political analysis, yani haya mambo hayatushangazi. Tunaona jinsi ambavyo how formula works. Watu wamefanya ma research bwana, Hizi political, hizi social behaviors, watu wamefanya ma research. Ukistudy Tanzania tuna fall within a proper political formula ya downfall ya Chama cha Mapinduzi kabisa. Kwa hiyo muda si mrefu wanayaona
anayeongea nasi ni Ali Golugwa. Nafikiri mawasiliano yanaleta tabu hapa na pale, na atarudi tu na tutaendelea kumsikia. Endelea Amani Golugwa.
na.
Amani Golugwa, kama unanisikia endelea pale ulipo. Naona mawasiliano yanatupa matatizo kidogo hapa na pale. Huyu anaongea nasi ni Amani Golugwa, katibu wa Chadema Taifa Kanda ya Kaskazini, akizungumzia ni nini hasa kinachoendelea katika siasa za Tanzania. Amani Golugwa amekuwa akiongea nasi kwa karibu ya zaidi ya dakika 20 hivi na moja, akizungumzia ni kitu gani hasa kimeweza kusababisha kwa Ali Bananga kuhama na kuondoka kuelekea Chadema na madhara yake ni nini. Kama mlivyomsikia akiongea, tutajaribu kumrudisha tena katika mawasiliano hapa Amani Golugwa. Jaribu kumrudisha tena katika line ya simu Amani Golugwa ambaye alikuwa akiongea kwa undani zaidi kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea katika Tanzania kwa wakati huu. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV inakuleteni taarifa hii katika siku ya Ijumaa hii mchana, ambapo sasa hivi ni mida ya usiku huko Tanzania, ambapo tutaarusha matangazo haya katika upande wa pili wa Swahili Villa Online TV. Huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Asanteni sana kwa kufuatilia. Tutaishia hapa. Tumeona kwamba Amani Golugwa tumempoteza katika mawasiliano ya simu, na pindi atakaporudi tutaweza kumconnect tena au tutaendeleza mazungumzo haya ambayo tutakwenda upande wa pili, ambapo tulikuwa tunataka tumuulize kuhusiana na uwepo au kufunguliwa kwa mashtaka wa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikael Mbowe, pamoja na kwa nini mpaka sasa hivi hakuna mashtaka au uchunguzi wowote unaofanywa dhidi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alishambuliwa kwa risasi 16 wakati akiwa mbunge wa Singida Mashariki. Huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Tunaishia hapa.